Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha tena kubwa kukutana katika kipindi chetu cha Zoom ya ndugu zetu walioko UK. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awazidishie, Mwenyezi Mungu awafungulie, Mwenyezi Mungu awapambie mambo yao, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awalinde na kila balaa na kila baya na kila ovu, na Mwenyezi Mungu awape taufiki na kila zuri na kila jema na kila linalopendekeza, kama wao wanavyokuwa na hima na mambo ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapambie mambo yao ya duniani na ya kesho akhera, wao na wazee wao na kizazi chao insha Allahu Ta'ala. Na kila ule atakaye kushirikiana na sisi katika kupeleka gurudumu hili la kuelimishana na kupeana mawili matatu katika dini yetu ya Uislamu. Kadhalika tusipoteze fursa kama hini. Kuna watu wametuomba dua, wana matatizo, wana shida, wana dhiki, wana hamu, wana ghamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watatulie na waondolee kila mwenye matatizo. Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye uzito Mwenyezi Mungu ampe wepesi. Kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu ampe faraja. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wamezokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna deni na mtu, hatuna dhulma na mtu, tumepata radhi za wazee wetu, tumepata radhi za mtume wetu, tumepata na radhi za Mola wetu. Kadhalika wale wanaochangia madarasa na hizi zipindi kwa ndia moja au nyingine, kwa kushare au kwa jambo lolote, Mwenyezi Mungu na wao awatakabalie kwa nia zao. Na sisi wenye kutoa Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi na kufuata, na wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape kunufaika na kufuata. Amin, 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 amin. Mada yetu ya leo ni mada muhimu sana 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 sana, nayo tumeipa unwan almusibatu wa anwaiha, misiba, msiba na sampuli za misiba. Kwa Kiswahili tutaweza kunena matatizo, majanga, balaa, dhiki na sampuli zake. Msiba ni kilima cha Kiarabu, na hichi kilima cha Kiarabu kama hichi kwa bakhti ndani ya Qur'ani kimetajwa takriban mara 75 kilima cha musiba. Na cha ajabu ni kwamba misiba imetajwa mara 75 na kilima cha kushukuru kimetajwa mara 75. Ina maana kila msiba baadaye atakaoshukuru. Angalia uzito wa msiba na uzito wa kushukuru. Na huku kukaririka kwa mara 75 kuonesha umuhimu wa hili jambo, watu watakawalielewe. Kwa nini ikithiri misiba? Misiba ni kitu gani? Na kwa nini usiwe msiba ni kitu kimoja tu, iwe ni misiba ni tofauti tofauti? Lengo na madhumuni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuelezea kitu chochote katika Qur'ani ni yatakiwa kiwe na umuhimu wa kukifahamu kile kilioelezwa katika maisha ya Muislamu. Muislamu hatakiwi apite katika hizi aya akizisoma murura alkirami, kupita tu kwa mayaka kwa lugha yetu sisi. Lazima afahamu, tena kufahamu kwa maana iliyosalimika, maana ambayo kwamba ndio yamekusudiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa sababu huwa fi taliati al-asbab allati tuaminu lilinsan salamatuhu an-nafsiyya wa saadatuhu fi dunya. Wakati unapofahamu tatizo kama hili husababishwa na nini, msiba kama hunu huletwa na nini, janga kama hili sababu yake ni nini, hili ukilifahamu wewe humfanya huyu mwanadamu apate kusalimika nafsia na kupata saada duniani, hatatiziki. Leo wengi wanaobabaishwa na korona, leo wengi wanaobabaishwa, manake kuna watu wamebabaika kwa kiasi ambao kwamba kama kwamba khalas nguvu ya Mwenyezi Mungu katika hili janga hakuna uwezo, hakuna uwezo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitambo ametuambia kwamba wama asabatkum min musibatin wama asaba min musibatin illa fi kitabin min qabli an nabra'aha, hakutokei msiba wowote min musibatin, msiba wowote uwe ni mkubwa uwe ni mdogo, wa aina yoyote, illa fi kitabin, illa utaupata khalas, uko ndani ya maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min qabli an nabraaha, kabla hata haujaja. Mimi na wewe tuona corona ndio janga pia, lakini kwa Mwenyezi Mungu halijulikani, liko tayari lishakuwa ndani ya maelezo yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutaka sisi waumini kutuambia ma asaba min musibatin illa biidhnillah, hakuna msiba upatikanao ila tuyue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuidhinisha. Kwa lugha nyepesi kwamba kullu shay'in aradahu Allah waqa wa kullu shay'in waqa aradahu Allah, lolote lipatikanalo Mwenyezi Mungu ameliruhusu, na lolote liloruhusiwa na Mwenyezi Mungu lazima lipatikane, hata kama mwenye kulipatisha wale kutengeza korona ni watu wabaya, watu hawako karibu na Mwenyezi Mungu, ni watu hawamkubali kamwe Mwenyezi Mungu, ni watu wampinga Mwenyezi Mungu, ni watu hawamtambui, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala samaha lihadha. Si maana Mungu ameridhia lipatikane, lakini la, ameruhusu, fanyeni, mimi sina haraka, mimi wapa uhuru mufanye, lakini muyue ruhusa yenu ni katika kile nkitakacho mimi, si katika mtakacho nyinyi. Na ndio kaona leo walotengeneza sasa imewashinda kuidhibiti, imetoka katika saitara yao wao, imetoka kwenye mikono yao. Ingawa haya si mazungumzo yetu kwamba hizi ni gemu ambazo zatezwa, mara huwekezwa China, mara huwekezwa Italia, mara sasa yao huwekezwa India. Ni pale wapatakapo wao kupadororesha ndipo watazua. Hai, sasa hii ya Kihindi, hii ya Kichina, hii ya Kitaliani, hii sijui ya Kiafrika, hii pale ambako kwamba wao, lakini washindwa wao kuidhibiti. Mara ukwambia kuna vaccine ukipiga possibility ya kutopatikana ni nyingi, lakini iko hata kama ni 1%, 1% is percent, hata percentage moja ni percent. Kama ilikuwa hakuna possibility yoyote, uwezekano wowote wa kuweza kupatikana, tungesema wamelidhibiti, lakini la, wao wenyewe bado wakubali. Sasa utaona kwamba hakuna msiba wowote unaopatikana, tatizo lolote, illa biidhnillah, illa ni kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Kama hakuna nafsi inayokufa illa biidhnillahi, kwa nini kitaba muajjalan, kwa maandishi? Kwa hiyo musiba ni kitu katika Qur'ani imetajwa mara 75 ili mwanadamu ambaye kwamba yeye amemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutaamali. Kwa nini ikatajwa? Kwa nini ikaja kwa mara nyingi kama hizi? Malengo ni nini? Apate azingatie ili apate kuishi kwa saada, peace of mind hapa duniani, asibabaishwe yeye, liwe la muogopesha yeye La yakhafanna alabdu illa dhambu, mja hakuna kitu akiogopacho, si korona, si malaria, si ukimwi, yaogopa dhambi. Vipi mimi sitomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndio ataweza kupata peace of mind. Na utakapokuwa utapata peace of mind katika duniani, kuishi kwa usalama, kwa kwamba wewe umeelewa hikma ya Mwenyezi Mungu katika kuleta hii misiba, utapata alfauzu fil akhirah, kufuzu kesho akhira. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kupata kufuzu kesho akhira. Ama yule ambaye kwamba atafahamu msiba mbali na maelezo na manhaji ya Qur'ani, huyu ndio pale moyo wake sasa hujaa chuki, hujaa ghadhabu, hujaa kinyongo. Umenifanyia hivi, umenifanyia hivi, umenifanyia hivi. Kwani hawa walokufanyia yamekupata kwa ajili wao wamefanya, au kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ametaka lipatikane hili? Nakumbuka kiswa, mcha Mungu mmoja alikuja kuambiwa, bwana fulani bwana yuwakutukana vibaya. Akasema khalas, amri imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwani kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuruhusu, yani ruhusa imetoka, nivundiwe heshima. Kama ruhusa haikutoka Mwenyezi Mungu hangeweza kunivundia. Hakuna weza kukusifu ikiwa Mwenyezi Mungu hakutoa ruhusa usifiwe, na hakuna weza kukukosea ikiwa Mwenyezi Mungu hakutoa ruhusa akukosee. Seme ndio mipangilio yao, ndio kadhaa, ndio kazi yao, mimi nawajua mabaya, hawanipendelei mazuri. Hujafahamu wewe mpaka sasa, hujafahamu haya matatizo yaletwa kwa lengo gani. Ungekuwa wewe waelewa, ungekuwa waelewa lengo la kuetewa huu mtihani ni kitu gani. Na ndio tukasema hii ni mada muhimu sana, twataka sisi Waislamu tuifahamu kwa upana, na ni mada urongo kwamba tuielezee kwa leo tu tuimalize, hatutoweza, ingawa tatizo lilioko nao watu wapenda mada short short short, in short, hawataki part 1, part 2, part 3, lakini hii ni mada twataka tukae tuichambue, tuangalie ni namna gani tutaweza litakapotokea tatizo fulani, msiba fulani, tuangalie hunu msiba, malengo, hikma, kuna hikma gani ndani yake, kuna mazingatio gani ndani yake, kuna ujumbe gani ndani yake. Kwa hiyo yule ambaye hatofahamu msiba kwa manhaji ya Qur'ani, moyo wake hupatikana vitu kama hivyo tulivyoelezea, wadhayaan, na kupotea ule moyo ukawa hauko kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Matatizo ni matatizo, lakini tofauti iliyoko imejificha kwa ule mtu ambaye kwamba wamteremkia yale matatizo. Huyu apatikana na tatizo kwa ala sabili mithali, baba yuwafariki, kuna watu pale, kuna vijana wapata thawabu, kuna na vijana wapata madhambi. Msiba ni ule ule, wote wamemkosa baba, lakini huyu akapata thawabu kwa kumkosa baba, huyu akapata madhambi kwa kumkosa baba. Sasa si maana ile msiba umetofautiana, msiba ni tofauti la, lakini mnyoyo uloshukiwa na ule msiba, msiba ni ule ule, moyo ulioshukiwa na ule msiba ndio umetofautiana. Janga la corona ni amma wa tamma, limeenea, lakini mtazamo wa kuliangalia hili janga tutofautiana. Kuna watu waogopa corona kuliko kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kulikuwa kuna watu wakiambiwa jisitirini, jifinikeni, sema nyinyi mumezidi sasa, salala sharia zenu hizo, uzito wenu hono, musipeane mikono wanawake na wanaume. Ah, jamanini, sisi tuko kwenye 20th century bwana. Imekuja corona, kila mmoja amekuwa utafikiri ni wale namaste namaste mwenyewe, bali mtu ukimnyoshea mkono huwa ukusomea na aya la imbasata ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitin yadayya liaktulak, ikiwa wewe unataka kunipa mkono nipase corona, mimi sitaki, mimi sikunyoshei mkono ukanisababishia kufa ukanipa corona.
Kabla ya korona walikipigana mpaka hagi. Sasa utaona tatizo ni lile lile, lakini kwa huyu likawa ni funzo, kwa huyu likamzidisha imani, kwa huyu likampa somo kukurubia kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, kwa mwingine ikawa yeye kwake aliona njanga, balaa, ni dhiki, asipate somo lolote la kumweka karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiangalia wewe kwa mfano korona, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia kitisho cha siku ya Kiyama. Subhanallah, ni siku ambayo kwamba yauma yafirru almar'u min akhihi. Leo ni familia ngapi zimetengana kwa ajili ya korona? Niaminini ndugu zangu Waislamu, kuna baadhi ya Waislamu wake na mke na mume hulala kila mmoja kando kando, aogopa mume asimpase mkewe na mke asimpase mumewe. Usiulize watoto, kula kila mmoja yuala kando kando. Nini korona? Waislamu wanaoswali swala tano wakimbiana duniani, bado akhera. Mwenyezi Mungu alituambia kwa zitisho za siku ya Kiyama ni kwamba ni siku yauma yafiru almar'u min akhihi, mtu atamkimbia ndugu yake, ambao kawaida mtu hamkimbii ndugu, mtu humkimbilia ndugu. Ni wakati mtu hapa duniani akiwa na jambo lolote, kwanza hukimbilia ndugu zake kuwaelezea, lakini siku hiyo mwanzo atawakimbia ndugu zake. Wa ummihi wa abihi, kisha hukimbia kwa mama akamwelezea akipata jambo. Leo amekuwa amkimbia mama, kisha huenda kwa baba. Wa sahibatihi, mkewe. Leo kila kitu mtu ilikuwa duniani, maisha ya kidunia, mtu akiwa na jambo lolote mwanzo yuenda yuakimbia kwa waifu wake kumwelezea mke wake, ahli yake, bwana, mke wangu kuna kadhaa, habari iliyoko ni kadhaa na kadhaa na kadhaa. Lakini subhanallah, leo hata mke na mume wako wazungumza na simu, wako ndani ya nyumba. Sasa Muislamu mwenye imani ya kisawasawa hutukua lile tatizo likawa kwake ni somo, likamzidisha imani kuamini mipangilio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wanaoifahamu haya matatizo kwa namna itakiwao kama alivyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au wengine hufahamu kwa wahi wa shetani na wasiwasi wa kishetani. Insha Allahu Ta'ala, katika hii ujala tutaweza kukuelezea mawili matatu yanayofungamana na msiba ni nini na aina za misiba. Kama tulivyotangulia hapo mwanzo tukasema kwamba msiba ni kilima cha Kiarabu, na maadamu ni kilima cha Kiarabu, Waarabu katika lugha yao wakusudia kilima cha almusiba ni as-sawb, mithlu as-sayyib. Utaona Waarabu husema sabahu al-matar wa sawabat al-faras idha arsalathu fil jari. Pale farasi ukimwata akimbie, pale uambiwa sawabathu, yani umemwata akimbie. Na as-sawab ni dhiddu al-khata, kupata kitu ni kinyume cha kukosa. Yani mtu akiambia mmepata, ukiambia haa, maana yake umekosa. Kwa hiyo msiba ni kupata, lakini ni kupata nini tutakuelezea. Kadhalika istawsabahu wastasabahu wa asabahu raahu wa asabathu musibatun fahuwa musabun wasabatu walmusibatu ma asabaka min ad-dahr. Msiba ni kila kitu ambacho kwamba kimekupata wewe katika maisha ya ulimwenguni au katika mwaka. Wakadhalika hutumika katika kilima cha msiba kuambiwa kitu gani? Kwamba almasabatu walmasubatu, hii ni kwa kutia dhamma swadi na te, almasabatu walmasubatu. Kwa hiyo yatumika kwa maana Hiyo hiyo ya msiba. Na ukikusanya hichi kilima cha msiba ni maswawibu wa maswaibu, maswawibu na maswaibu. Yuqalu musibatan wa masubatan wa musabatan katika lugha ya Kiarabu, na jamu yake ni maswaibu na maswawibu. Nalo ni lile jambo ambalo kwamba wewe hulipendi, ambalo lamteremkia mtu ndo huitwa msiba. Lile jambo ambalo kwamba wewe hulipendi likimteremkia mtu jambo kama hilo, hilo ndo lafaa kuitwa msiba. Jambo lolote ambalo kwamba wewe hulipendi likikuteremkia jambo kama hilo, basi hilo ndo lafaa kuitwa msiba. Ama katika istilahi Aljarjani yatuambia katika taarifat Aljarjani, almusibatu ma la yulaimu tab', msiba ni kila kitu ambacho kwamba hakiowani, hakifanani, hakikubaliani na kitabia. Kitu ambacho kwamba hakikubaliani na kitabia ndio chafaa kuitwa msiba. Wewe uweko kazini, huko kazini tutaita hunu ni msiba. Mwanamke avae nguo za kike, huvaa za kiume, huno ni msiba. Wanaume huvaa nguo za kike, hunu ni msiba. Kama siku hizi wanawake hunywa zipara, wanaume wakasuka nye, hunu ndo msiba. Kwa hiyo kitu ambacho kwamba hakifanani na tabia kikija, hicho chafaa kuitwa ni msiba. Kama sasa sisi tulikuwa twayua wanawake ndo huvaa ninja, sasa tumekuwa wanaume pia huvaa ninja, ni msiba hunu, ni msiba. Sisi twayua watu msikitini huswali swafu kwa kukurubiana, na watu wakimaliza kuswali faradhi wakitaka kutarakai ndo huyu simama huku, huyu akasimama huku, huyu akasimama huku. Hiyo imekuwa swala za faradhi, utafikiri ukiingia wewe utaona watu utarakai. Huno ni msiba. Sasa chochote ambacho kwamba hakiendani na tabia, tabia ilikuwa ni hivi, matatu zilikuwa zikipakia watu kadhaa, sasa imekuwa upakia watu 14, sasa watu 10, sisi watu 8. Msiba huu. Ama Almunawi atuambia almusiba ismun likulli ma yasuu linsan, ni jina, ni taarifa ya kila kitu ambacho kwamba cha muudhi mwanadamu. Kitu ambacho kwamba cha muudhi mwanadamu hicho chastahiki kuitwa msiba. Alkalabi atuambia almusiba ma yusibu min ashari, ni chochote kinachopatikana kutokamana na shari. Hii ndio taarifa ya msiba. Kwa hiyo kitu kikiwa ndio kitabia huwezi kuita ni msiba. Kitu kikitofautiana na tabia ndo chafaa kuitwa msiba. Na misiba sio kwa aina yake, kwa namna ya kuteremshwa ile misiba iko aina tatu. Kuna msiba ama, msiba wa kuenea kila kitu, huenea, yani lile tatizo likiteremka ni tatizo kwa waja, kwa binadamu, kwa miti, kwa hayawani, hata kwa ardhi na mbingu pia. Kalkawarithi, kama haya disaster haya, mafuriko, volkano, mitetemeko ya ardhi. Haya, hii ni misiba, ni matatizo ambayo kwamba hudhuru ardhi, hudhuru watu, hudhuru miti, hudhuru hayawani. Hakuna hayachagui, hayabagui. Fatuhlikul hartha wan nasla. Na mifano yake katika Qur'ani iko imetajwa sana kama tufani ile mafuriko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin ila 50 ama fa akhadhahum at-tufan wa hum dhalimun, kawatukua wao mafuriko. Kadhalika al-khasf, kudondomezwa ardhini, ardhi ipasuke, watu waingie ndani, kama iliyopatikana kwa kaumi Luti.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mandud musawwamatan 'inda rabbika wama hiya min adh-dhalimina bibaid. Subhanallah, Mungu bado hakusema yamekwisha na watakao kuendelea. Na siku hizi matatizo yaliyoko ulimwenguni ni matatu. Al-ilhad, kwanza ni kumkataa Mungu. Al-ilhad, kumkataa Mwenyezi Mungu. Haya ndio matatizo hatari sana yameenea. Al-ilhad. Matatizo ya pili ni matatizo ya kujibadilisha kijinsia, waume wapende wanaume na wanawake wapende wanawake, au waume wajifanye wake na wake wajifanye waume. Yani wanawake kwanza kuenea homosexual, ulesbian. Hapa hapa kukazaliwa shemale, yani mwanamume ajibadilisha mwanamke, mwanamke ajibadilisha mwanamume. Nasalullaha salamata wal afia. Jambo la tatu ni muamala wa riba, umekithiri kwa aina ya yani hata huwezi kuelezea. Kadhalika arih, upepo alatia, kumaliza ule upepo, pepo wenye kuvuma ambao kwamba haunyamai, ukija non stop, hunu ni msiba wa kuenea kama ulivyopatikana kwa kaume Ad. Mwenyezi Mungu atuambia, wa amma adun fauhliku birihin sarsarin atiya. Angalia Mwenyezi Mungu atuambiaje, sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuma, siku saba mfululizo, masiku saba na mitana minane, non stop. Fatara alqauma fiha sar'a, ukawaona watu wamepatwa kama waliopigwa na kifafa, wamepotewa na fahamu wote. Kaannahum ajazu nakhlin khawiya, kama zigogo za mitende. Fahal tara lahum min baqiya, umeona yoyote alobakia? Wakafasadi albia, kubadilika environment kama hivi sasa tulivyo sisi tukikumbuka ujanani, mivua iliyokuwa ikinyesha sio, makulima tulikuwa tukiyapata sio, mavuno ambayo yakipatikana sio, samaki tulikuwa tukienda tukiwavua sio. Yani hata ile bahari ambayo kwamba tulikuwa tukipata sisi kumekuwa hakupatikani tena kitu. Makulima, kuna matunda sisi wakati wetu tulikuwa tukiyapata hakuna tena. Manakh, environment ile imebadilika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu sangine huleta kukabadilika mazingira kama alivyofanya kwa wakati wa Nabii Allahi Musa, akawaletea Firauni matatizo namna hiyo. Bitasliti dami, wakati wa Firauni walipewa zile 9 ayati, misiba ilikuya ikawa mtu akitaka kunywa mai huona damu, akitaka kuvaa nguo, nguo haivaliki kwa tawa, zua zua, vyura nyuma ita vyura, zua zua kila mahala, adam walqummal wadhafadia wa 9 ayati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapewa. Pandi, utasikia leo mara pandi wameingia mahala fulani, nzige wale hawaingii hoko tu kwenye hiyo miti yenye kudhuru watu. Mungu apeke hoko kwenye hiyo miti yenye kuleta madhara na kuleta ufukara, maana huleta madhara na ufukara. Washukize pandi jari moya. Iko siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama hiya bidhalimin wama hiya min adh-dhalimina bibaid, si mbali. Sisi huona ni mbali tu. Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Mimma yufsidu hayata al-insan wa yaj'aluha kadaran la tutaqu, matatizo ambayo kwamba yatamharibia maisha mwanadamu na yakajalia ni Tatizo halibebeki. Zamani sisi tulikinwa mai ya kisima bila uoga, bila kucha, bila kusikia mtu atafanya balhazia, sijui atafanya matatizo ya figo. Tumeishi sisi mpaka tumebalighi, hatukusikia sijui mtu amefanya operation ya figo wala sijui kufanywa operation ya ini. Siku hizi imekuwa maradhi ni hayo, mtu mara upasuliwa figo, mara upasuliwa ini, mara kutolewa nyongo, mara nyongo ina mawe, mara yani imekuwa majiwe badala ya kukaa kwenye majabali yamekuwa hukaa kwenye mwili wa mwanadamu. Nasallallahu salamata wal afia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba kaumu ya Nabii Musa walikuwa wakimwambia kaumu ya Firauni waliowakinena, waqalu mahma tatina bihi min ayatin litasharana biha fama nahnu laka bimuminin. Ona, hiyo ndo tatizo. Kuna watu kila wakiletewa matatizo hawataki kuamini. Ndo tukazungumza pale mwanzo, mumin huliangalia tatizo likamuondoa katika upungufu wa imani kwa kumzidishia imani. Lakini angalia hawa wamwambia Nabii Allah Musa ati mahma tatina bihi min ayatin, ukituletea lolote, mara sijui watufanya mtu akitaka kunywa maji aone damu, mara chuachua kwenye chai imetoka, pandi kwenye wali, ukitaka kutia wali pandi tele, mara sijui tawa kila mahala. Fama nahnu laka bimuminin farsalna alaihim tufana waljarada walqummala waldhafadia waddam ayatin mufassalat fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Wakafanya kibri na akawa ni watu wenye kufanya uadui, ujambazi. Kwa hiyo msiba wa kwanza ni msiba Mwenyezi Mungu huutumiliza, hauchagui, haubagui, huenea watu wote. Msiba ya pili, maswaibu amma lakin tusibu nnasa duna al-ardh, ni matatizo ya kuenea, lakini matatizo haya hayahusiki, hayaingilii ardhi. Ni matatizo huwapata wanadamu peke yake, lakini environment, ardhi haidhuriki na hili kabisa, haidhuriki kabisa. Mfano wake duna ihdathi dharari almubashir bilbia wa abrazu alamthila ala mithli hadha ma halla biqaumi Shuaib hina a'radhu wa saddu an ittiba'i alhaq. Yani msiba kama hunu ukija utawaingilia watu tu, mfano wa kipindupindu ni watu tu watakao kwenda mbele za Mungu, lakini ardhi haigusiki, mimea haidhuriki, majabali hayababaiki. La, hii inaokuwa affect na msiba kama hunu ni binadamu peke yake. Mfano Mwenyezi Mungu atuelezea katika Qur'ani yalowateremkia kaumu Shuaib walipompa nyongo na wakampinga na wakataka wakamzuilia katika kufuata haki. Mwenyezi Mungu anena walamma jaa amruna, ilipokuya sasa amri yetu, yani adhabu yetu, najaina Shuaiban walladhina amanu maahu birahmatin minna, tulimuokoa, tulimvua Nabii Allahi Shuaib na wale ambao kwamba walomwamini wakaokolewa na yeye. Na hapa Mwenyezi Mungu atupa mafundisho kwamba siku zote usitosheke kuwa wewe waswali, usitosheke kuwa wewe wafunga, usitosheke kuwa wewe watoa darasa, usitosheke kuwa wewe wajenga misikiti, lakini angalia uko pamoja na nani. Waweza kuwa wewe wajenga misikiti, lakini marafiki zako ni watu ambao kwamba wao ndio madhalimu, wao ndio enda wafanya upotofu wao. La, kwa sababu adhabu ikija, angalia Mwenyezi Mungu anena tulimuokoa Shuaibu na wale walioamini pamoja na Shuaibu, yani walikuwa pamoja. Wa akhadhat alladhina dhalamu sayha, ikawatukua wale ambao kwamba wao dhalamu, walidhulumu. Jamanini, hakuna kitu kibaya kama dhulma. As-sayha, Ukelele. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kuangamiza watu humtuma Jibril akapiga ukelele pale mahala, wale watu wote wakenda na mai, yani wakafa. Na ndio ukaona katika kitu cha ajabu, mwanadamu waweza ukampigia sauti kubwa kama mwanadamu, kama mfano kama wale watu ambao kwamba wao hawajawahi kusikia rasasi, akisikia rasasi live, ima itampaduko, ima atakwenda na mai, yani atafariki hapo hapo. Sauti tu ukamsikia mtu ule, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Fa asbahu fi diyarihim jathimin kaan lam yaghnau fiha ala bu'dan limadyana kama ba'idat Thamud. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna anavyotuelezea ndani ya Qur'an. Msiba wa tatu ni msiba aina ya tatu, humpata mtu independent au tusibu afradan duna akharin, group litawafikia grupu fulani, wengine haliwafikii. Kwa nini iwe hivyo? Kwa nini wafikia hawa, hawa isiwafikia? Sema wasababu fiha mukhtalafun hasaba hali shakhsi, yakhtalifiana, huyu ameamini, huyu hajaamini, huyu amekubali, huyu hajakubali. Yani mathalan, wajua kama sisi Waswahili sisi hugawanya mambo kwa namna ya tutakavyo sisi. Kwa mfano, umpendaye mathalan, wewe una adui yako, una na swahiba yako, wako kwenye gari moya, gari ile ikapata ajali, wakapekwa hospitali moya, na pangine kuumia kukawa ni aina moya, huyu imevundika na huyu imevundika, lakini ule swahiba yako kanena miskini, mitihani, hasadi imemwendea. Wewe ndio umehukumu. Ule adui yako kanena bado tezana Mungu ngalazibatiza Mungu zimemwandama, la haula, gari ni moya, mtihani uliowapata ni aina moya. Huwaiye hapa wewe kanena hunu hii ni hasadi, na huyu kanena hichi kibati cha Mungu. Je, ni kweli maneno kama haya? Maneno kama haya kwa Mwenyezi Mungu ni kweli. Yaweza kuwa wewe umepatikana na msiba mmoja wewe na mwendani wako, lakini kwako ukawa ni kadhaa na kwa yeye ukawa ni kadhaa. Mfano, mtu ambaye kwamba amemkufuru Mwenyezi Mungu, hupinga maamrisho ya Mwenyezi Mungu, huwa musiba kwake yeye mimbabil uquba, ni kuteswa, ni kuadhibiwa, ni kiswasi, kulipizwa, kama namna ilivyotuka kwa Karun, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha fama kana lahu min fi'atin yansurunahu, tukamdondomeza yeye na nyumba yake, yani na mali yake, tukamdondomeza kwenye ardhi. Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu, hakuwa na pote lolote la kuweza kumnusuru. Na hii ndo mara nyingi, subhanallah, jamanini, mara nyingi tumcheni Mwenyezi Mungu. Kuna watu hivi sasa wapigiwa makofi, lakini atakapopatikana na matatizo kila mmoja atapiga kigelegele kwa furaha, hakuna atakayekumlilia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kuna watu fama bakata alaihimus sama wal ardh, hamta mbingu na ardhi hazimlilii, hufurahi. Wallahi, kuna watu sasa hivi kuna watu wamebandika picha zao kwenye majumba, si kwamba wawapenda kweli, la, wapenda kile walonacho au waogopa ile jeuri walonayo. Lakini leo akasikia fulani ameparalyze, fulani amekuwa tongo, fulani amekosa fahamu, fulani ametolewa kile kwenye kile cheo chake, watavunda na nadhiri, yaani ile furaha itakayokuwafikia si ajabu. Na kuna watu hakuna wezao kuwatetea, Kwamba hawana uwezo wa kutetea, lakini lao wakipatikana na jambo, kila mmoja yuwamsikitikia miskini. Miskini, Mungu atasimama naye, Mungu atamlipia. Lakini kuna watu lao walikiwapata, ninastahili mimi nilikuwa nataka mpate zaidi, sawa yake, kamili yake, ilitakiwa namna hiyo. Mungu si Asumani, na yeye si Asumani kweli, ni Allah jalla jalalu. Sasa mtu ambaye kwamba yeye humpinga Mwenyezi Mungu, humkufuru Mwenyezi Mungu, huwa msiba kwake yeye min babil uquba wal qisas, kama halla bi Qarun wama halla bi Samiri wal alladhi Samiri, huyu Musa Samiri alowapoteza Banu Israila kwa kuabudu kigombe chake. Huyu alitengeza kigombe akawaambia Banu Israila, huyu ndo Mola wenu, muabuduni huyu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea katika Qur'ani, akaambiwa qala fadhhab fa inna laka fil hayati an taqula la misasa wa inna laka maw'idan lan tukhlafahu wanzur ila ilahika alladhi dhalta alayhi akifan lanahriqannahu thumma lanansifannahu fil yammi nasfa. Akapewa adhabu ya la misasa, hawezi yeye kumgusa mtu, hawezi kuguswa yeye, hawezi kumkurubia mtu, hakuna mtu aweza kumkurubia yeye. Kwa hiyo utaona huyu bwana Musa Samiri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa adhabu ni kama kumtesa na kiswasi ya yale mabaya aliyokuwa akiyafanya. Na saa nyingine huwa ule musiba laysat min babil uquba fakad takunu ibtilaan lisabr, henda saa nyingine ni kutaka kutestiwa. Je, wewe unayo subra? Wakad takunu kashifa, na henda ikawa ule msiba ni kuweza kukufunulia makubwa zaidi, uone makubwa zaidi. Wakad takunu ridaatan, na henda kukuzuilia, hey, usiendelee tena, usiende mbele, angalia mwendani wako. Wa khasatan tusibu al-afrada, qala ta'ala ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum. Hii ndiyo aya, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika ala Allahi yasir. Ma asaba, katika surati al-Hadid, ma asaba min musibatin, haupatikani msiba wowote, tatizo lolote, fil ardhi, sawa lile tatizo liko ardhini, wala fi samaa, au liko mbinguni, wala fi anfusikum, au liko kwenu nyinyi wenyewe, mkawa mna tatizo lenu wenyewe limewapata, illa fi kitabin min qabli an nabraha, illa hono msiba utayari ushaelezewa, ushaandikwa, ushapangiliwa, uko ndani ya kitabu ambacho kwamba kitabu hicho anacho mwenyewe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min qabli an nabraaha, kabla hatujaudhihirisha. Inna dhalika ala Allahi yasir. Na haya ndio alikuwa tunataka tuyazungumzie kwa upana, namna gani msiba ukija kwa sababu ya mukhalafa, kadhalika msiba ukija kwa sababu ya kuondwa, kadhalika msiba ukija kwa sababu ya kwa ajili ya kuzuiliwa, msiba ukija kwa sababu ya kuvundwa. Ndugu zangu, misiba kama tulivyoelezea, ima huja mara nyingi ni hii aina tano, kama nilivyotangulia nyuma hapo kuelezea kwamba mumin akipatikana na musiba wowote, alaihi an yattahima nafsahu bitaksir. Kitu cha kwanza, kwa nini nifikie? Nimekosea nini mimi? Nimefanyikiwa jambo gani? Usijipe bishara tu, idha habba Allahu qauman ibtalahu. Una hakika kwamba Mungu akupenda? Isiyokuwa wewe umemkosea. Mwanzo Kuwa na uhakika, je, Mwenyezi Mungu akupenda? Usiseme tu idha habba Allahu qauman ibtalahum, na wewe kumbe huko katika wapendwao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo msiba, mumin akipatikana na musiba, kwanza an yattahima nafsahu bitaksiri, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwadilifu. Kwa nini akupe matatizo? Mwenyezi Mungu ni mwenye sikitiko, kwa nini asikusikitikie? Lazima uangalie, pengine kuna mahala umeteleza, kwa sababu sema kuna watu fanya makubwa zaidi ya haya. Ndiyo, nitakupa mfano, walillahi almathalul a'la. Watu huchelewa kwenda kulala, lakini mwanao wewe, kuna watoto wadogo, kuna watoto wadogo wa watoto wako henda saa 4 nyumbani, lakini je, mwanao wewe kuja saa 3 kwako waliona tatizo? Na yule mtoto hawezi kuambia baba, mimi naja mapema, kwa sababu wewe nilivyokuweka si ya wale. Kwa hiyo kuna watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wapendwa kwa kiasi hata lau wakazungumza na ndani ya nafsi yake tu, ule fulani lakini ana tabia ya kujiona, ana tabia ya kujisikia. Mwenyezi Mungu hapendi mja kama huyu afanye matendo kama haya kwa ule ukuruba wake yeye aliyoko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio saa nyingine utaona hata sisi binadamu mtu sangakwambia bwana, si haki, leo ngapi hujanipigia simu? Kuna wangapi hawajakupigia simu? La, huyu uko kwenye level ambayo hawako hawa. Mwaweza kuwa nyinyi ni ndugu baba na mama, lakini una ndugu ambao kwamba wewe mumeshikana sana, una ndugu zako sasa zaidi ya mwezi hamjawahi kuzungumza na simu, lakini yule ukamwambia usifanye namna hiyo bwana, leo ni tatu yanipigia simu, ule ni miezi mitatu hayakupigia simu, kwa ile daraja aliyoko karibu kwako wewe. Wala budda min ma'siyatin ikhtaraftaha, angalia labda kuna makosa, kuna madhambi umeyafanya. Wala budda min mukhalafatin waqa'ta fiha, au kuna mukhalafa umefanya, kuna mistake umeingia ndani yake. La budda min taksirin badara minka, hukumuasi, hukuteleza, hukufanya mukhalafa, lakini umefanya taksir. Taksiri ni kufanya vipi? Kawaida wewe waswali kablia ndio uswali faradhi, leo umeswali faradhi bila kablia. Au kawaida ukiswali waswali kwa makini, leo umeswali haraka haraka, kuna taksiri. Wala budda min tatawulin takallamta bihi, labda umemzungumzia mtu zaidi ya maelezo yatakiwayo, ilikuwa kwako wewe haitakiwi umzungumzie hivyo. Wala budda min shirkin, hili ni jambo kubwa zaidi. Wa min itimadin ala ghairi llahi taala, au umemshirikisha Mwenyezi Mungu, nasalullaha salamata wal afia, au umetegemea sokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakadha aladab, namna hii ndo huwa kutiwa adabu, au namna hii ndio mwenye adabu atakiwa wakati akipata matatizo, kabla kufikiria na kutamali na kuangalia, aangalie nimemkosea nini Mola wangu. Nakumbuka mimi hii wiki iliyopita nilikuwa nimeshikika kidogo sana, nimeshikika kidogo. Kuna mmoja amenipigia simu, baada ya kumuelezea akanambia, ustadh, akaenda ukajiangalie bana, sio kwa umerogwa. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ilikuwa atakaniambie ustadhi, lete istighfari, ustadhi, lete toba, ustadhi, rudi kwa Mola wako, ustadhi, mtake msamaha Mola wako, ustadhi, toa sadaka. Kuangalia kuna kosa gani mmefanya mpaka ukafikia kwenye matatizo namna hii. Idha waqa'ta fi mushkilatin, unapoingia au unapotukia ukajikuta uko ndani ya matatizo, fattahim nafsak. Kitu cha kwanza usiseme ni yule ndugu yangu ndo amenitumia polisi, ni yule ndugu yangu ni kuna watu wameondoka, wakiondoka na gari ikipata pancha, umeona pale alikuwa kuna watu wawili wamesimama, lile moja lile, umeona walivyokuwa tuangalia hasidi, la ilaha illa Allah.
Taratibu, mwanzo jituhumu, pengine hamkusoma dua ya safari, pengine kusoma dua ya safari. Ni wangapi hawasomi dua ya safari kisha wakalaumu, ni fulani, ni yule makanika, ni yule kadhaa hakutufungia gari vizuri. Dua ya safari ambayo kwamba tumepewa ni uaminifu. Subhanalladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Bismillahi mujraha wa mursaha au majreha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma hawwin alaina safarana wa tu'i anna bu'dahu. Allahumma anta sahibu fi safari wal khalifatu fil ahli wal mali wal iyal. Allahumma inna na'udhu bika min wa'athai safari wa ka'abati al-manzari wa su'il munqalabi fil ahli wal mali wal iyal. Allahumma sallimna wa sallim ma ma'ana wahfadhna wahfadh ma ma'ana waballighna waballigh ma ma'ana. Inna alladhi faradha alayka alqur'ana la radduka ila ma'ad. Hizi ni dua tumewekewa tusome, ni kinga ya msafiri. Pengine wewe hukuzileta, umekuwa mle makanika hana sijui nini, hana sijui nini, hana sijui nini, hana sijui. Kweli, angalia gari yako, fanyie service vizuri, lakini kisha mtegemee Mola wako kwa namna alivyokupangia yeye Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Amma idha ra'aita anna akhaka kad waqa'a fi mushkilatin, na hapa nataka kutanabahisha hili. Wewe ukipatikana na matatizo, jituhumu kwamba una some mistake, some problem, una mistake fulani umemkosea Mola wako, una matatizo fulani umeyafanya katika dini yako. Ama ukimwona mwenzako, tahadhari kunena yasipate yale madogo aliyopata yule bwana, ule ndo Firauni wa umma hunu, ule ndo Karuni wa zama hizi, ule ndio la la la, usimtuhumu mwandani wako. Wama ursilu alaihim hafidhin, hatukutumwa sisi kuwahukumu wala kuwahifadhia watu ibada zao. Mwatie mwenyewe. Nena Mwenyezi Mungu atamhifadhi, Mwenyezi Mungu atamlinda, Mwenyezi Mungu amempa mitihani, lakini usimhukumu. Fahadha min su'il adab, hii ni katika ukosefu wa adabu. Wa iyyaka wa alayka an taqula hadhihi musiba, hili ni tatizo, arju llaha an yarfa'ahu biha, natarajia Mwenyezi Mungu amuinue daraja kwa msiba kama hunu. Fahadhihi i'tabirha, hii zingatia ni msiba rafa, musibatu raf'in, ni msiba wa kuinuliwa daraja. Ama laka, ama kwako wewe, fa'tabirha musibatu iqab, yani msiba ukimpata mwendani wako, nena Mwenyezi Mungu ampenda, idha habba Allahu qauman ibtalahum. Lakini msiba ukikupata wewe, nena mimi nina tatizo fulani nimelikosea, ndio likanipata tatizo kama hili. Kwa hiyo msiba, kuna musibatul qasmi, kuvundwa, kumalizwa. Falqasmu, kule kuharibiwa mambo yako, kuvundiwa mambo yako. Lamma yastawfa al-insanu kulla raghabatihi fi dunya wa yuridu an yafjura wa yudhi, pale anapotekelea mja akafanya kila litakalo duniani na akataka kufanya uharibifu, kufanya ufisadi, kuudhi, inda idhin, wakati hono sasa, yaksimuhu Allahu azza wa jalla, Mola humwetea kibati papa kamvunda. Na wengine Mwenyezi Mungu hafanyi lolote, ili kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwapunguzia adhabu yao ya akhira kuwapa hapa duniani, na wale waovu zaidi Mungu hawapi matatizo kabisa, wala hawapi kuzingatia, wala hawapi mtihani, ili akhira hakuna namna kupunguziwa. Subhanallah. Hadhihi musibatul qasm idha tagha, huu ndo msiba wa kuvundwa, atakapotupa mpaka mwanadamu, wabagha akafanya ujeuri, waatada akafanya uadui, watakabara na akafanya kibri, wa asbaha yazdadu sharran kulla sa'atin, na akawa saa zote, kila saa huzidi shari, kila saa ikipita, kila siku ikipita huzidi kuwa mbaya.
Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa musiba, farahmat bihi, kwa kule kusikitikiwa na Mwenyezi Mungu, yaksimuhu, Mwenyezi Mungu humvunda Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Wako waja mmefanya matatizo, Mwenyezi Mungu akawapa mtihani hapa hapa duniani, akawapa kichapo, akawapa umaskini hapa hapa duniani. Na saa ingine sisi wanadamu huhukumu tu, saa ingine ukanena Mwenyezi Mungu amenihukumia hapa hapa, au tukanena dunia malipo ni hapa hapa duniani, hisabu enda na akhira. La, kuna malipo mengine watu wanataka kulipwa akhira, na ndio malipo mazuri. Malipo mema ni mazuri ulipo akhira. Na kuna waja Mwenyezi Mungu huwalipa mema hapa hapa duniani, na kuna waja Mwenyezi Mungu huwatangulia mabaya, huanza kuadhibu hapa duniani ili akhira ipungue ile adhabu. Bora ni ule ambaye kwamba kheri huwekewa kulipwa akhira, na shari akiwa hakutubia alipwe hapa hapa duniani, kesho akhira akienda hana baya lolote. Lakini utasikia saa ingine Mwenyezi Mungu amemlipia. Pengine si wewe, yeye ule Mwenyezi Mungu amempenda akaona hapa hapa duniani ampe mitihani kadhaa na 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 kadhaa ili apate kumfutia madhambi. Na ndio kaona Mtume swalla sallam atuambia, ma min musibatin yusibuha abdun hatta shaukati yushakuha, hata ule miba ukikudunga ila hufutiwa dhambi na huinuliwa daraja. Manake kuna waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapendelea mazuri hapa duniani kabla ya kesho akhira, hataki wadhulumiwe. Na hapa ndipo sangine mja haelewi, akawa pangine unena siyo mimi mkosea lipi Mola wangu, mimi mfanyalo Mwenyezi Mungu haliwi, wandani wangu ufanya wao wakapata, mimi sipati. Nakumbuka kisa cha ami na mtoto wa ndugu yake, yani ami na mtoto wa ndugu yake, yani ndugu wawili hawa. Huyu mmoja alikuwa ameoa, ana mke akazaa mtoto. Huyu mmoja hajaoa, akawa huyu ni ami ya huyu mtoto wa huyu ndugu yake. Huyu alooa akawa ana uwezo mwenyewe, afanya kazi biashara zake, ana nyumba mwenyewe, ana mke wake, ana mtoto. Mwenyezi Mungu akamkhitari. Alipokufa yule mke wa ndugu akaenda kwa kadhi, akanena, mimi mali nataka apewe huyu ndugu yake mume wangu ayasimamie, sababu sisi hatuna mtu mwingine, mimi sina ndugu, basi mwate huyo amie ya huyu mtoto, yeye atayangalia haya mali, atayasimamia. Lakini maal asafi shadid, masikitiko makubwa, yule ami hakuwa mtu kabisa. Akayachukua yale mali, si ameandikwa ni yake, akayafungulia, akayainvest, akayafanyia biashara. Akawa yule kijana kia, ami nataka kitu kadhaa, mwambia babako hakuhata chochote. Mali lakini si ya babangu haya. Si ya babako, angaliani jina haya mali. Wale baba na ule kijana na ule mke wakaishi kwa maisha ya dharubu ya dharubu ya dharubu sana. Huyu ami ambaye ni ndugu akasafiri, ana mapesa, kaenda zake Amerika, akafungua kazi kule, akaoa kule, akazaa, akawa huku ana mabiashara sasa, na Amerika pia ana biashara. Sasa huyu kijana huku naye amekuwa mkubwa, miskini, na mamake hunyanyasika, hudhalilika, hudhulumika. Siku hiyo yule Ami yake aliyokuwa Amerika akawaambia familia yake, watoto na mkewe, twendeni mkatembee kwetu. Wakatoka kuya zao kutembea huko wote, baba, mke na watoto. Wakitoka airport wamepanda gari, gari ikaja ikapinduka, wakafa wote. Walipokufa ni tajiri bilionia ajulikana, kazengewa familia hakuna ila ni huyu ibn ammi. Ikabidi sasa yeye arithi mali ya yule ami yake yote ya Amerika na ya hapa. Angalia, Mwenyezi Mungu alitaka huyu amuinvestie huyu mali. Yani mimi na ndugu yangu, mmoja akamdhulumu mwendani wake, Mungu ajalie tusidhulumiane. Lakini Mwenyezi Mungu kumbe ataka wewe kijana, wewe hutoweza kuyasimamia haya mali wala mamako, akamfanya huyu akayatukua yale mali akayainvesti akawa makubwa hapa nchini, ana branchi kila county na kampuni ile ile iko Amerika, na amefungua mikoa yote, state zote. Mwenyezi Mungu akamjalia siku hiyo amfunga safari, amekuja, wameingia ndani ya gari, watoka airport wakapata ajali, wakafa wote ambakrati abihim. Mwenye kumrithi hakuna ila huyu Ibn Ammi, Ibn Ammi peke yake. Akatukua mali fardhan wa ta'siba, akayatukua mali yote yale mali, kumbe alikuwa ameatiwa na babake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumbe alitaka huyu ayasimamie kama kumlindia, lakini huyu ana dhambi ya kumdhulumu, hakumrudishia, ameyapata kwa mirathi. Lakini sasa wewe ulikihesabu hunu ni msiba, kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea haya mali ili yaweze kukufaa keshole. Subhanallah, angaliani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia hikma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe wahesabu Mwenyezi Mungu, waweza kuwahesabu Mwenyezi Mungu amekupa tatizo, amekupa mitihani, umemkosa baba, umekosa na mali, kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kukutajirisha kwa njia ambayo kwamba wewe huijui wala huwezi, lau kati wa wewe uifikie hungeweza kuifikia hali kama hiyo. Kwa hiyo kuna misiba mingine mtu aweza kuwa yeye yuwafanya mabaya, yuwafanya jeuri, Mwenyezi Mungu akataka kumvunda Subhanahu wa Ta'ala ili rahma asiendelee na yale matatizo. Maanake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna waja wengine huwaondosha haraka ili wasiendelee katika dhulma, ili wasiendelee katika matatizo. Hii mada ni ndefu, hii mada ni tamu, hii mada ni nzuri, bado kuelezea kuna na misiba sampuli 4 ni namna gani, alafu tuje tuelezee vipi tunatakiwa tuwe katika hii misiba na namna gani waja wema walikuwa katika hii misiba na natija ya kufaulu katika hii misiba ni vipi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna suala, bismillah.